Oh, wacha tuende kupata story ya bidada ambaye anaenda kwa jina la Kimberly. Ni bidada ambaye alikuwa na mpenzi wake, ni mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda sana na kumbe huyo jamaa ambaye alikuwa anampenda, huyo jamaa alikuwa anamchiti na mtu ambaye alikuwa hana kitu. Na bidada alikuwa ni bidada ambaye ametokea kwenye familia ya kifalme, ni bidada ambaye kwao alikuwa na kila kitu ambaye lakini akaamua kumpenda huyu mtu ambaye alikuwa na kitu, lakini na huyu mtu akaamua kumsaliti. Basi bidada wetu akaamua pia kumpenda mtoto wa mfalme ambaye alikuwa na tabia ambazo zilikuwa mbaya. Basi bidada wetu akaamua kuingia kwenye mahusiano na huyo jamaa ili aweze kumbadilisha. Basi wacha tuende kupata mzigo wetu wote mzima. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana. Tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Burundi, Tanzania, Congo, Somalia, kila mahali. Big up sana na muendelee kutusupport na muendelee kututia nguvu ili tuweze kuwaletea movie zetu on time na kila siku. Basi usisahau kupita hapo TikTok pia uweze kutufollow na kusubscribe. So wacha tuende kupata swali letu la siku la leo. Eti ni kitu gani ambacho ulikifanyanga ukiwa shuleni hadi wa leo ukifikiria hicho kitu huwa unajiambia kwamba wewe ni mtu wa nguvu na hakuna mtu mwingine kama wewe? Basi tupe hicho kitu hapo kwenye comment section. Basi wacha tuende kuendelea na movie wetu. Basi kuna huyu jamaa ambaye ni mtoto wa mfalme, jamaa ambaye anaenda kwa jina la Olisa. Ni jamaa ambaye tabia zake ni za kiuni sana. Basi kuna huyu dada ambaye alikuwa amemaliza kumwekea maji, basi kwa bahati mbaya akamfinyanga jamaa wetu. Basi hapo hapo jamaa wetu akaamka na kumuuliza kwamba wewe ni mjinga, kwani unatembea ili uweze kunikanyaga? Basi bidada wetu akamwambia kwamba nilikuwa sijui, pole. Basi huku upande wa pili kuna bidada wetu ambaye anaenda kwa jina la Kimberly. Basi bidada wetu ni mtu ambaye ametokelea kwenye familia ya kitajiri sana. Basi kuna mfanyakazi ambaye alikuja kumwambia kwamba huku kwa huyo mtu ambaye unaambiwa uolewe na yeye ni mtu ambaye huwa ananyanyasa sana wanawake. Basi kama unaenda kuoleka na yeye basi unafaa ukuwe makini sana. Basi hapa akaanza kuongea na mfanyakazi wake wa karibu ama mtu wake wa mkono na kumuuliza kwamba sasa mimi naweza anzaje kuolewa na mtu ambaye tabia zake si nzuri. Basi huku upande wa pili kwa huyu mtoto wa mfalme Olisa, basi alikuwa anaambiwa kwamba yeye ndo anafaa kuwa mfalme wa kesho. Basi hapa alikuwa anajaribu kujadiliana na wazee ili waweze kuona jinsi gani ambavyo ataweza kupewa hiyo ufalme. Basi huku kwa upande wa pili kwa bidada wetu Kimberly alikuwa anajaribu kupretend kwamba ni mgonjwa ama kujifanya ni mgonjwa mbele ya mamake ili aweze kupata nafasi ama upenyo wa kwenda kumwangalia mpenzi wake ambaye kwao bado hawajamjua. Basi alikuwa anajifanya kwamba ako na shida kwenye tumbo ili aweze kwenda kumwangalia mpenzi wake. Basi wakati walikuwa wanaongea na babake, babake alikuwa anajaribu kumwambia kwamba anafaa aolewe na Olisa. Basi bidada wetu akaendelea kujifanya kwamba anaumwa ili aweze kupata nafasi aende kumwangalia mtu ambaye anampenda. Basi na kwa huyu mtu ambaye bidada wetu anajua ni mpenzi wake ambaye anampenda, baada ya bidada wetu kutoroka kwao kwenye nyumba ya kifalme na kuja kumwangalia huyo jamaa, akampata huyo jamaa alikuwa anamsaliti na bidada mwingine na walikuwa wameshamaliza kufanya hiyo mchezo kitambo sana. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anajaribu kujitetea kwa bidada wetu Kimberly, basi huyo bidada pia akaanza kumwambia kwamba mimi ndo ambayo naita takataka. Basi huyo jamaa akamwambia nyamaza. Basi bidada wetu Kimberly akaona aya, kama umeamua kunisaliti basi si big issue, acha mimi nirudi kwetu nyumbani. Basi wakati alirudi alikuwa mtu ambaye alikuwa analia sana na alikuwa ameumia sana kwa sababu alikuwa amempenda huyo jamaa kwa moyo wake wote, na ni mtu ambaye alikuwa na kitu, lakini alimuamua kumpenda jinsi ambavyo alikuwa, lakini huyo mtu ameamua kumsaliti. Basi huku upande wa pili kwenye nyumba ya kifalme kuna huyo jamaa ambaye anaenda kwa jina la Ernest. Basi Ernest wakati alikuwa anaongea na mke wake, mke wake akamwambia kwamba wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unafaa kuwa mfalme, lakini umenyang'anywa ufalme, basi wacha mimi niende zangu kwetu. Basi kwa mfalme mwenyewe alikuwa amekaa na kijana wake Olisa. Basi alikuwa anamwambia kwamba unajua ndio unafaa kuwa mfalme. Basi huku upande wa bidada wetu Kimberly alikuwa anajaribu kupanga nguo zake ili aweze kwenda sasa kwenye nyumba ya kifalme na kwenda kuolewa na jamaa wetu, kama mtu ambaye alikuwa amempenda ameamua kumwacha, akaona basi siwe kesi, wacha aende kuolewa na jamaa wetu Olisa. Basi hapa alikuwa anaanza kupaki nguo zake na mtu wake wa mkono alikuwa anajaribu kumwambia kwamba ukienda huko kwa mtu Ambaye usikuwe mtu wa vurugu na ujaribu kuvumilia kila kitu ambacho utakiona. Basi na bidada wetu akaenda kuanza rasmi kazi kwenye nyumba ya kifalme ili aweze kuwa karibu na jamaa wetu Olisa na aweze kuangalia kwamba Olisa ni mtu ambaye anafaa kumuoa. Basi alikuwa amemletea jamaa wetu Olisa maji, lakini kuna mfanyakazi ambaye alikuwa amemletea Olisa maji, basi Olisa akamwagia hiyo maji na kumwambia kwamba afai kumupea maji hivyo. Basi huyo mfanyakazi akakuja kumwambia Kimberly kwamba Olisa ni mtu ambaye huwa anawatreat wafanyakazi wake vibaya. Basi bidada wetu akasema wacha pia mimi niende kujaribu. Basi Olisa akamchapa kibao, lakini bidada wetu alikuwa amechangamka pia sana, basi akamrudishia kibao kwa sababu hakuna kitu ambacho alikuwa amekifanya, lakini Olisa akaamua kumuchapa kibao na hakuna kitu ambacho amekifanya. Basi mfalme akakuja na baadaye jamaa wetu akaanza kusema kwamba huyu ni mtu ambaye hafai kukua hapa ama hafai kufanya kazi hapa kwenye nyumba ya kifalme. Basi baadaye kakake akakuja akamwambia bidada wetu kwamba ashimame na aende. Basi ndo akaanza kuambia wafanyakazi wengine kwamba yeye hatakubali Olisa kuwe mfalme ambaye atakaye wanyanyasa watu. Basi akaanza kuongea na kakake na Olisa na kuanza kumuuliza kwamba kwa nini Olisa ni mtu ambaye anawadharau sana watu wengine. Basi kakake akaanza kuongea na mdada wetu Kimberly. Basi baadaye jamaa wetu Ernest akaenda kuongea na kakake na kumwambia kwamba huyu mfanyakazi ambaye amekuja anataka kukubadilisha. Basi baadaye bidada wetu akakuja ku serve watu ambao walikuwa kwenye mkutano wa meeting ya kikao ambacho ni cha wafalme. Basi baadaye jamaa wetu akasema kwamba hawezi kumuoa huyo bidada. Basi huku upande wa pili kwa bidada wetu Kimberly alianza kutafuta na babake baadaye akaambiwa kwamba bidada wetu ako huko kwenye nyumba ya kifalme. Basi baadaye bidada wetu Kimberly akaanza kujifanya mbele ya jamaa wetu Olisa kwamba ni mtu mzuri ambaye anafaa kuoleka. Wakati jamaa wetu tu alijaribu kupandisha sauti, basi bidada wetu pia akaamua kubadilika. Basi jamaa ambaye ni kakake akakuja na kumwambia kwamba anafaa kuongea na huyo bidada na adabu. Basi baadaye bidada wetu akaenda kuongea na wafanyakazi wengine na kuwauliza kwamba walikuwa wanasurvive aje na huyu jamaa ambaye tabia zake ni mbaya hivyo. Basi akaanza kuambiwa ni mtu ambaye huwa anapenda kuishi hivi na vitu ambazo havipendi ni kujibiwa ama kuambiwa kitu na mfanyakazi. Basi bidada wetu akasema yeye atamuadibisha na kumrudisha kwenye mstari. Basi baadaye bidada wetu akaenda kumwangalia jamaa wetu wakati walikuwa kwenye kikao, yeye akaanza enda kumtengeneza mfalme makucha na kumnyorosha vidole kwa sababu mfalme ni mtu ambaye ameanza kuzeeka. Lakini wakati alikuwa anamtengeneza, Olisa akaanza kumwambia babake kwamba huyu msichana ni mtu ambaye tabia zake si nzuri. Basi na baadaye jamaa wetu Olisa akaenda kubishana tena na bidada wetu Kimberly, na jamaa wetu Ernest alikuwa bado anajiangalilia tu hiyo mchezo yote mzima jinsi ambavyo ulikuwa unaenda. Basi jamaa wetu tena akataka kumgonga bidada wetu kibao, lakini akamwambia jaribu na utajua ni jinsi gani ambavyo mimi nilivyo. Basi jamaa wetu Ernest alikuwa anajiangalilia tu na kusema kwamba sasa hapa Olisa amepata chuma ambacho kinachoweza kumrudisha kwenye mstari. Basi baadaye akaenda kumuuliza bidada wetu Kimberly kwamba je, unampenda ndugu yangu? Kwa sababu sijui ni kwa nini unajituma na kutaka kumbadilisha. Basi akasema mimi sitaki tu tumilikiwe na mtu ambaye ni mfalme ambaye tabia zake si nzuri. Basi na baadaye huyu ndo mtu ambaye alikuwa mpenzi wake wa mpenzi wa jamaa wetu Olisa ambaye anaenda kwa jina la Alicia. Basi Alicia alikuwa anamwambia jamaa wetu kwamba hawezi kukuwa na yeye kwa sababu ameshajua kwamba amechaguliwa mtu ambaye anafaa kukuwa na yeye kwenye mahusiano. Basi na bidada wetu akamwambia kwamba yeye hawezi kuwa na yeye, basi na akamuwekelea kibao. So hapo jamaa wetu atakuwa ameachwa rasmi. Basi baadaye akaenda kumwambia kakake kwamba ajui kwa nini bidada wetu Alicia ameamua kumwacha, lakini akaambiwa kwamba ni tabia zako mbaya ndio ambazo zimefanya aweze kukuacha. Basi akamwambia kwamba na hizi kisa zote amezileta huyu mtu ambaye anaenda kwa jina la Kimberly, basi mimi nitamufunza adabu. Basi baadaye bidada yetu Kimberly alikuwa na wafanyakazi wengine walikuwa wanajaribu kuandaa meza, lakini akaambiwa kwamba tumesikia fununu kwamba bidada wetu Alicia ameweza kumwacha Olisa. Basi akaenda kumfuata na kumjulia hali na kumwambia kwamba chakula iko tayari, na basi jamaa wetu Olisa akamwambia wewe ndio umefanya mpenzi wangu aweze kuniacha, so basi itabidi wewe ndio mtu ambaye sasa siku ya leo itabidi tukue na wewe hapa ndani, na wewe ndio mtu ambaye utakayeniburudisha siku ya leo. Basi baadaye jamaa wetu Ernest pia akasikia hizo kelele basi na akakuja kumsaidia bidada wetu Kimberly, na baada ya kuanza kumsaidia Kimberly, Kimberly alikuwa anajaribu kukimbia mbio, lakini akamuuliza kwamba shida ni gani. Basi akamwambia huyu kakako ni mtu ambaye tabia zake si tabia nzuri, na basi itabidi mimi nitoke hapa ndani. Lakini Ernest akajaribu kuongea naye basi na akaenda kuongea pia na kakake na kumwambia kwamba unajua Kimberly ni mtu ambaye si mbaya kama venye unavyofikiria wewe, lakini tabia zako ambazo unazozifanya zitafanya ubidada akae mbaya, na basi yeye awache kukusaidia kwa sababu nia yake ni nzuri kwako. Basi baadaye bidada wetu Kimberly akaanza kuongea na Ernest tena na kumwambia kwamba wewe naona unampenda kakangu, lakini nizo tabia ambazo hauzipendi. Basi baadaye huyo mambo ambaye alikuwa mpenzi wa bidada wetu Kimberly akakuja hapa nyumbani kwao na kukuja kuleta vurugu na kumwambia babake kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuwa mpenzi wa Kimberly kitambo. Basi na Kimberly ajui sahi yako wapi na anamtaka na hataki aolewe na mtoto wa mfalme kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anayempenda, lakini akaambiwa kwamba atoke hapa ndani na asiwahi rudi. Basi hapo hapo jamaa wetu Olisa pia alikuwa amekuja kutembelea babake na Kimberly. Basi akamwambia kwamba yeye ameshapenda msichana wake, basi na anataka kumchumbia na wakuwe wachumba rasmi, na kama itawezekana basi yeye aweze kumuoa. Lakini babake na Kimberly akamwambia kwamba yeye ana neno na ana pingamizi, kama hiyo ndo maamuzi yake basi ni sawa aweze kuoana na aweze kuchumbiana. Mamake na Kimberly pia akasema ni sawa. Basi baadaye mfalme mtarajiwa Olisa akaamua kurudi zake nyumbani. Basi akapatwa alikuwa amefungiwa njia na huyo mpenzi wa Kimberly wa kitambo. Basi akamwambia kwamba anataka akae mbali na Kimberly kwa sababu akaendelea kukaa karibu na Kimberly basi maisha yake yatakuwa magumu ama atamwangamiza kabisa. Basi mfalme akamwambia kwamba yeye ajali na haoni kama hiyo ni big issue kwake kwa sababu wameshatishiwa na hakuna kitu ambacho kimetokea, kwa sababu ukielewa watu ambao wanaishi maisha ya kifalme hizi ni vitu ambazo huwa zinatokea sana. Basi baadaye akarudi na kwenda kumuuliza Kimberly kwamba kuna mpenzi ambaye amenifungia njia leo na kumwambia na kuniambia kwamba wewe ni mpenzi wake na bado mko kwenye mahusiano na yeye. Basi Kimberly akamwambia kwamba sasa wewe ni kitu gani ambacho kinachokuuma na hiyo hali, unajua kwamba wewe si mpenzi wangu. Basi Ernest alikuwa anawasikia tu na alikuwa anawachora anajiambia kwamba sasa hayo ndo mapenzi ya kweli kwa sababu hao ni watu ambao wanapendana. Basi baadaye akaenda kuwaelezea wafanyakazi wenzake na kuambia kwamba yeye wakati ataolewa anataka mwanaume wake akuwe na tabia fulani na asikuwe mtu wa kuwadharau watu wengine. Na yeye wakati walikuwa wanaongea jamaa wetu Olisa alikuwa anasikia jinsi ambavyo bidada wetu alikuwa anaongea na jinsi ambavyo alikuwa anawaambia wadada wengine. Basi hapo akaenda kumwangalia baba zake na kumuuliza kwamba je, mimi tabia zangu ni mbaya ama venye ambavyo mimi naishi na wanawake naishingi nao vibaya? Basi babake kakake pia akamwambia ndio naishingi nao vibaya. Basi baadaye walikuwa wanaochezao video kwenye simu bidada wetu Kimberly na jamaa wetu Ernest. Basi Olisa wakati alikuja kuwapata akaanza kuhisi wivu kwa sababu ameanza kumpenda pia bidada wetu. Basi alikuwa anawachorea tu akiwa hapo juu, baadaye akaona kwamba kuna kitu mbaya ambacho wanachokifanya. Basi siku ya kesho mfalme akaenda kwenye familia ya bidada wetu Kimberly na kwenda kuambia kwamba anataka watoto wao waweze kuoana kwa sababu wamekuwa na urafiki kwa muda mrefu sana wao kama familia, so anataka na waweze kuoanisha watoto wao ili hiyo urafiki yao iweze kuendelea. Basi bidada wetu Kimberly siku ya kesho akasema kwamba anataka aende mara moja nyumbani kwao ili aende kuangalia wazazi wake kwa sababu amewamisi. Basi akakutana na huyo mama ambaye huwa alikuwa anamshauri sana na mtu ambaye alikuwa kama rafiki yake wa karibu. Basi akamuelezea kila kitu na tabia za jamaa wetu Olisa. Basi na akamwambia lakini ameanza kumpenda, lakini hizo tabia zake mbaya ndio ambazo zinazomfanya asikuwe karibu naye. Basi akatiwa moyo na baadaye akarudi. Basi wakati alirudi Olisa akaanza kumuuliza kwamba alikuwa ameenda wapi. Basi na bidada wetu akamwambia mahali ambapo alikuwa ameenda, na baadaye jamaa wetu akaanza kumuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikuwa amekifanya hapo nyuma, na akamwambia kwamba sasa anataka at least wakuwe karibu ili waweze kujuana, waone venye ambavyo wanaweza oana. Basi dada wetu Kimberly akamwambia kama ni hivyo tu hakuna shida, basi kama ni hivyo itabidi tuanze kukua karibu. Basi wakati jamaa wetu alikuwa amelala akaanza kuota kwamba kuna bidada wetu Kimberly na wamekisi. Basi hapo hapo jamaa wetu akashtuka kwenye usingizi na akakasirika kwa nini ameamka na hiyo ndoto haijaisha. Basi baadaye akaenda kumwangalia baba zake na kumwambia kwamba ameanza kuhisi ni kama anampenda bidada wetu Kimberly. Basi jamaa wetu akamwambia kama umempenda bidada wetu Kimberly basi itabidi uende kumwambia na haijakuwa too late. Basi jamaa wetu akasema kwamba yeye ana hiyo confidence ya kuweza kumwambia bidada wetu kwamba anampenda, ukizingatia vile ambavyo walikuwa wameishi na bidada wetu kitambo. Basi jamaa wetu akaamua isiwe kesi, yeye ni mwanaume, akaenda akaamua kumwambia bidada wetu rasmi kwamba anampenda na anataka wakuwe kwenye mahusiano kwa sababu ni mtu ambaye amembadilisha. Basi bidada wetu pia akamwambia haina kesi kwa sababu hata mimi nakuanga nimekupenda. Basi jamaa wetu akajitetea sana, basi na bidada wetu akazama kwenye mfumo. Basi na baadaye akaenda kumwambia brother yake kwamba ameshamwambia, lakini kuna vitu ambazo hazielewi kwa bidada wetu. Basi siku ya kesho kuna mfanyakazi mwingine ambaye alikuwa anajaribu kupiga mdomo kwamba yeye alikuwa ameingia kwenye mahusiano na bidada wetu na kwamba anajua watu wote ambao wamewahi lala na bidada wetu na bidada wetu kwamba ni malaya. Na wakati walikuwa wanaongea hizo story zote, kakake na jamaa wetu Olisa alikuwa anasikia, jamaa wetu Nest alikuwa anasikia kila kitu ambacho huyo mfanyakazi alikuwa anakiongea. Basi akaenda kumfuata bidada wetu na kumwambia kwamba wewe ni malaya na haufai kuishi hapa kwenye hii nyumba na tunafaa tukurudishe kwenye nyumbani kwa sababu umekuwa mtu ambaye ulikuwa mwongo sana. Basi wakati walikuwa wanaongea hizo story zote, jamaa wetu Olisa pia alikuwa anasikia, hata yeye alikosa comment kwa sababu alikuwa afikirii kama bidada wetu anaweza kuwa na hizo tabia. Basi hiyo wakati bidada wetu alirudi kwao nyumbani, alikuwa mtu ambaye kila mara alikuwa analala, alikuwa mwenye huzuni. Jamaa wetu Olisa pia alikuwa mtu ambaye kila mara alikuwa anatumia pombe kwa sababu alikuwa anammiss sana bidada wetu Kimbili. Basi babake wakati alikuwa anakuja anampata kijana wake ambaye mtu ambaye anayefikiria atakuwa mfalme mtarajiwa, ameshakuwa mtu wa kukunywa pombe kila mara na kila wakati. Basi akakuja kukaa na brother yake na kumwambia kwamba yeye hawezi kukaa mbali na bidada wetu Kimbili kwa sababu ni mtu ambaye anampenda. Huku upande wa pili Kimbili pia alikuwa anajaribu kufikiria na kushindwa kukaa mbali na jamaa wetu Olisa. Basi wakati alikuwa anajaribu kukaa hapo, huyo mtu wake wa mkono ndio alikuwa anajaribu kumtia moyo na kumwambia kwamba asijali. Basi siku ya kesho wazazi wakaamua kupatana na ili waweze kuongea hizo stori za watoto wao ili waweze at least kuwaweka karibu na kumaliza hizo tofauti ambazo wako nazo. Basi wakaagree watafanya harusi. Basi na jamaa wetu Ernest pia akakubaliana na hiyo ombi. Basi na dada wetu akakuja kuambiwa kwamba wamekuja kumchumbia na leo leo anafaa kufanya harusi. Basi akashangaa na kumuuliza mfanyakazi wao kwamba uko serious hicho kitu ambacho unachokiongea ni ukweli? Basi akamwambia ya. Basi na bidada wetu akapambwa akarembwa. Basi na baadaye akakuja kumwangalia jamaa wetu Olisa kwa sababu mahusiano yao imeshakubaliwa na wazazi. Basi na wakaoana na jamaa wetu Olisa. Basi na wakakuwa watu ambao walikuwa wanapendana sana, yani watu ambao walifanikiwa kuzaa watoto wengi kama mchele. Basi na hii ndio itakuwa mwisho ya hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana sana sana. Basi tupatane next, ciao.